Pumzika tu. Una kipi cha kuniuliza kwa muda wa wiki moja uliotumia dawa?
So kujua tu maendeleo kwa sababu naizitumia kama nilivyoelekezwa. Kwa mujibu wa maelekezo.
Si ndio wewe sasa? Umetumia mpaka leo siku ngapi?
Leo siku ya saba.
Kitu gani umeona katika mwili wako ambacho ni kigeni kabla hujatumia dawa na baada ya kutumia dawa?
Cha kwanza nilikuwa nasikia kuchoka.
Mm.
Sasa hivi ule uchovu hamna.
Mm.
Na siku mbili tatu nilienda kufanya hadi kazi.
Mm. Unasema?
Hizi siku mbili zilizopita nilikwenda kufanya hadi kazi.
Mm. Ina maana ulichoka kiasi kwamba ulikuwa hufanyi kazi.
Yaani nilivyokuwa najisikia hivyo mara ya kwanza,
Mm.
yaani baada ya kupima, si unajua ile frustration ile, basi yani nikawa ni sijaweza hata kufanya kazi.
Mm. Mm.
Nikapumzika kama mwezi. Ndio dada akaja.
Mm. Sasa unapumzika mwezi, unakula nini, unafanya nini?
Si nilikuwa kwa sister, nilikuja kumwambia yule dada tulikuja naye mdogo wangu kabisa, baba mmoja mama. Nikaja nikamuita, nikaongea naye, nikamuonyesha. Na kwa nini nimemuonyesha? Mimi mwezi uliopita nilifiwa na mke wangu.
Mm.
Sasa baada ya kufiwa na mke wangu, hivi nikawa niko kwenye mapumziko,
Mm. Mm.
kwa sababu siwezi kufanya kazi na frustration ya ile ya vile tukio.
Mm. Mm. Hapo najua.
Lakini nikasema kwa kujiridhisha, ngoja na mimi nicheki afya yangu, nijue watoto naenda nao vipi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Basi kwenda kule, narudi nikaongea na sister. Sister akaniambia basi subiri,
Mm.
ngoja nicheki kama wale watu wako wapi. Si akapiga simu kwa nani, ndo akaelekezwa sio hapa, simu ya kwanza simu ilikuwa kwa sehemu gani sijui.
Mm.
Sema bana wewe shuka sijui sehemu fulani. Tukaanza kuhangaika hangaika, ndio tukaja naye siku hiyo hapa.
Mm.
Unaona? Lakini ile mara ya mwisho kabla tujaja hapa akaniuliza bana, kule package nimeulizia ni kiasi kadhaa. Wewe kwako una shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi na kiasi kadhaa. Ila si unajua kuna muda sijafanya kazi. Akaniambia basi sawa.
Mm.
Twende.
Mm.
Basi. Lakini yani kwa eti nilikuwa nimechoka kivyo, niliomba tu nipumzike kwa sababu sikuwa sawa. Sababu mimi kazi zangu ni za mkataba, sio zile za kuajiriwa.
Mm. Ni kazi gani unafanya?
Za udereva.
Ah, udereva.
Kwa hiyo kama inatokea kuna contractor ana kazi sehemu, mimi naendeshaga hizi foko tu.
Mm. Ah, foko.
Pallet zile kama unabeba generator unapakia kwenye gari, hivyo ukija Ubungo hapa Mastrabi gari nanyanyua kwenye kenta, naliweka ile generator chini, au kuna vitu vile vifaa tu vile nanyanyua naweka kwa compressor zile nini naweka chini.
Mm. Mm. Mm.
Basi.
Mm.
Mkataba ukiisha basi maisha tena ndio hivyo. Kama uko na akiba basi.
Mm. Kama uko na akiba basi.
Na kilichonishtua kwa nini nicheke?
Mm.
Nilikuwa nasafiri.
Mm.
Kila nikisikia sehemu kazi mtu ananidirect naenda. Lakini huku nyuma huku nikawa nasikia mke wangu nikiondoka anaenda sana kwenye shughuli shughuli.
Shughuli gani?
Si hapa shughuli shughuli. Anaweza akaondoka akarudi asubuhi.
Mm.
Akapiga simu mara sherehe sherehe, piga simu kwa kwenye mashughuli si ya mtoto wa nani, kaanza kama kuingia hofu. Sister akanishauri hebu fanya hii baada ya matatizo ya msiba kutokea. Sababu ya mwisho anakufa aligundulika na ana TB.
Mm. Mm.
Ndio ikawa tena kafia huko kwa ndugu zake.
Alikuwa akishatoka kwako.
Walimchukua ndugu zake, sasa ngoja tumfuatilizie. Kwa hiyo
Walimchukua, wewe ulikuwa uko wapi? Na wewe ndio mmeo.
mimi nilikuwa niko safari, kwa hiyo walipokuja kwenda kule kazidiwa kule akafia kule. Kwa hiyo nikaletewa huku nikazika.
Mhm.
Kuna sehemu nyingine ukipata mkataba, mfano umeenda sehemu kama Mwanza, huwezi kuja leo mpaka da ndege.
Mm.
Sasa mimi sina uwezo na ndege na magari ya kuungaunga ngumu, huwezi kuvunja mkataba.
Mm. Mm.
Ukiondoka umevunja mkataba.
Mm.
Na hizi kazi za mkataba ni ngumu.
Mm.
Unapoacha ndio umeacha, unapofanya ndio umelipwa, kwa sababu zile ni za masaa, yaani siku ni per day, na ni kutokana na kwa saa, ni kwa per day kwa hour.
Mm. Mm. Okay. Hello. Nzuri, unaweza ukanipa dakika 7 8 hivi. Kwa hiyo mchoko uliondoka na umeweza kurudi katika.
Mchoko uliondoka, ila nikawa kabla sijatumia. Sasa hivi naonaga hivi vitu hivi
Mm. Unakula ARV?
eh?
ARV unatumia?
Sijawahi kutumia hata, yaani mimi sijatumia nani yoyote.
Mm.
Dada ndo akaniambia twende kwa Msigwa eh.
Mm.
Kwa hiyo sijawahi kushika hizo dawa kwanza, hapana, siko nazo kabisa kichwani mwangu.
Ili mtu awe positive anatakiwa na mistari mingapi? Ili mtu awe negative anatakiwa na mistari mingapi?
Ah, hiyo sinayo kichwani, hiyo sijakuwa nayo kichwani.
Hebu soma.
Negative hapa naviona,
Mm.
si ndio hizi nyekundu? Negative ni mmoja,
Tazama hichi kipimo chako.
si kwenye si hiki kidubasha
Mm. Kuna mistari mingapi?
naona mmoja,
Kwa hiyo niko negative, uko positive.
naona negative.
Aya, kaa. Ushauri wangu,
Ndio,
maliza dozi,
ndio.
lakini ndani ya miezi 3 kusiwe na mahusiano na mtu. Baada ya hapo tutapima mara ya mwisho. Baada ya hapo mkataba wangu nao utakuwa umeisha. Sasa hivi sikutambui kama positive. Sasa tumeweka damu yako hadi sasa ni dakika 8, bado unaonyesha mstari mmoja. Kwa hiyo unasubiri dakika 2 ili niwe nimejiridhisha kwa hiyo mtu ni negative. Kwa hiyo nakupa miezi ya uangalizi sasa. Kwa hiyo utakuja baada ya mwezi, alafu utakuja baada ya miezi 3.
Kwa hiyo kama nilivyotoka leo nakuja lini tena?
Baada ya mwezi mmoja kutoka sasa.
Kwa hiyo tuseme inatakiwa nije mwezi wa 12 mwishoni,
Mm. Mm.
tuseme tarehe 31 hivi.
Mm.
Alafu nikishakuja hapo,
Tutapima tena.
lakini hizi dawa zitakuwa zifiki mpaka hiyo Disemba kwa dozi zinaona zinakwenda
Ukitumia kwa uangalifu itakusogeza, haitofika, itakusogeza.
eh, eh. Kwa sababu hapa naona inayokwenda inanichanganya kichwa ya uji uji yani si dokta, kwani niwekeje ili uji wangu mfuniko wa A9
Mfuniko ule wa dawa 4A9 ndio weka, unaweza kuona.
yani nachotaje yani ule unga na uchotaje? Maana mi natumia vijiko vinne vidogo vile vya sukari, maji naweka kikombe
Unachota nyingi sana. Unga huo ni unga wa uji unanuliza au unanuliza dawa?
unga wa uji.
Unga si 5,000, utakuja utanunua hapo 5,000 tu.
Ah, sawa sawa, unga ni 5,000.
Au utatengeneza. Utachagua. Mm.
Ah, basi ndo yani kwa sababu gani mimi ni sipendi uji uwe mwepesi mzito, kwa sababu dawa Napokumbuka hata tulipokuwa tunapewa huko nyumbani nyuma, ile dawa ya sijui tunaambiwa sijui changu sijui nini ile, tukiwekewa inatakiwa uji wake unakuwa mwepesi lakini umeiva.
Mm. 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 Mm.
Kama ulivyoandika pale, uji uive ipasavyo, afu uweke ile nini 49 ile si 4 45.
Mm. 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 4A9. 45 weki kwenye uji, 45 unachemsha.
Ule unga ni nini? Ule ni 4 4A9 na ile nayo ya kichupa 4A9.
Ni 4A9 hiyo unga. Mm. 4A9. Mm.
Sasa hiyo 4A9 ile unga mimi nikawa nachota kwa kutumia nini kijiko kidogo vinne.
Mm.
Sasa naona unashuka.
Sasa tutakuja hapo utanunua.
Sasa ndio namwambia dada, hivi ngoja leo niende nimpigie dokta, ndio maana niliomba namba kwa sababu mimi dokta bwana, mimi niko hivi sana.
Mm.
Ndio maana unaonaga nikipiga nakwambia mimi mgonjwa wako Fred ndio mimi. Mimi niko hivi sana, niko yani straightforward.
Mm.
Sitaenda
Haya, hongera bwana, kamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako. Kwa hiyo mimi na wewe tena mwezi mmoja.
ndio. Sasa hapa mimi nataka nimpigie simu sister kwa sababu katika contribution kubwa, kwa sababu sasa hivi toka nimepata matatizo hapa kwake.
Mm. Mm.
Naweza nikampigia ukaongea naye,
Sawa, naongea naye.
kwa sababu mimi niko straight sana, kwa sababu mtu ametoa karibia 200,000, mimi nimetoa 80,000 tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana, siwezi kusema sana dokta, kwa sababu na hofu nitamkosea Mungu. Nimeweka loudspeaker, alafu nitapiga na hicho kipimo picha nitamtumia nikiweka bando, ila na dakika tu nipige simu.
Ah,
Habari yako?
salama.
Mi naitwa T.R.Msigwa.
Ndiyo,
Niko na kaka yako hapa, ulikuja naye siku moja.
ndiyo, nilikuja naye.
Okay, tumempima,
Eh,
mstari umeonekana mmoja badala ya miwili.
ya miwili.
Umekuwa mstari mmoja.
Eh, ndiyo.
Na alichosema kwa mujibu wa kauli yake, anasema ule uchovu umeondoka na ameanza kurudi kazini.
Eh,
Kwa hiyo atapiga picha kipimo, atakutumia au kama atakuja kwako atakuonesha.
ndiyo, ndiyo,
Kwangu mimi nimemwambia mambo matatu au mawili.
ndiyo. Eh,
Kwanza amalize dozi,
eh,
nitampima baada ya mwezi mmoja.
eh,
Baada ya hapo nitampima baada ya miezi mitatu.
eh,
Baada ya hapo mimi na yeye tutakuwa hatuna mafungamano au hatuna, kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake. Kwa sasa hivi simtambui kama ni mgonjwa.
ndiyo, sawa.
Simtambui kama ni mgonjwa isipokuwa naendelea kumfuatilia,
Ndiyo,
na yeye hatakiwi kuwa na mahusiano ili tuendelee kusafisha damu yake
sawa.
ili tuweze kujiridhisha ndani ya miezi mitatu.
Amina. Ah, asante sana, nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana, nimefurahi sana.
Okay, haya.
Dada, baadaye baadaye.
Eh, umesikia maelekezo au uzingatie, utakiwi mahusiano.
Ndio, ndio, ndio,
Eh, haya.
sawa.
Piga picha mtumie, utamtumia. Kipimo utawapelekea wale vijana.